Unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Mdoe, nini shida? Wa mdoe, nini shida? Kibuyu mwanangu. Wa mdoe, unakwaje? Hicho kuja.
Wewe si watu. Mbona kama ulikuwa unalia?
Hata mimi juzi nilikuwa natoka gengeni. Ghafla nasikia mtu anakimbia nyuma yangu. Kugeuka nakutana na Siwatu. Namuuliza, vipi, una nini? Mbona kama unakimbizwa? Akakataa kabisa, akasema hapana, hakimbizwi. Lakini alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Ukilala hivi mwanangu, mimi sina nguvu ya maisha tena, sababu ndio kila kitu kwangu. Siwezi kuvumilia kuendelea kukuona unaumwa kiasi hichi mwanangu. Ndio furaha yangu mtoto wangu.
Mama. Mama.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha.
Salma, vipi?
Juma, safi mzima?
Mzima za siku nyingi?
Salama tu. Vipi wewe?
Ah, safi kabisa, za kupoteana.
Juma, mi nipo. Ni hizi harakati za maisha tu ndio maana hatuonekani.
Ah, siku nyingi, yani hatutembeleani. Jamani, tuwe tunatembeleana. Yani tumekaa yani kama hatujuani vile. Ni hivi tu ndo bahati nzuri, sijui ndo bahati mbaya tumekutana hapa njiani.
Juma, hii ni bahati nzuri ndio maana tumekutana. Haya maisha Juma ndio sisi hatuonekani, hatuonani. Ehe.
Tutembeleane bana, eh? Najua ni siku nyingi lakini sasa
Shikamoo baba Salma.
Marhaba.
Shikamoo mjomba.
maraba. Wewe si watu. Mbona kama ulikuwa unalia?
Mjomba, nyinyi mliniambia mamangu amekufa. Mbona nimemuona?
Si watu. Umeanza mambo yako eh? Hem, toka nenda nyumbani, sisi tuna mazungumzo hapa. Salma, nina mtihani mkubwa sana juu ya huyu mtoto. Kwa sababu ndani ya hii wiki simuelewi kabisa. Yaani anafanya mambo ambayo yani hayana kichwa wala miguu. Kama katika ule msiba wa juzi wa Hilali, yeye ndiye alikuja kuniita nyumbani. Akaniambia kwamba eti ameshuhudia Hilali akiwa anauliwa na kibuyu. Na sasa hivi ndo kama hivi amekuja hapa, ametoka hapa eti anasema kwamba amemwona mama yake. Huyu mama yake ametoka wapi? Yaani simuelewi kabisa, yani sijui kama amechanganyikiwa, yani simuelewi kabisa vitu ambavyo anavifanya. Yaani sijui hata nifanyeje.
Juma, si watu ni kweli hayupo sawa. Na inabidi ukae naye chini, umliwaze, atarudi katika hali yake ya kawaida. Hata mimi juzi nilikuwa natoka gengeni. Ghafla nasikia mtu anakimbia nyuma yangu. Kugeuka na kutana na si watu. Namuuliza vipi, una nini? Mbona kama unakimbizwa? Akakataa kabisa, akasema hapana, hakimbizwi. Lakini alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana, kama vile anakimbizwa na mtu. Juma, jaribu kukaa na si watu chini, jaribu kumbembeleza, umliwaze, atarudi katika hali yake ya kawaida.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani
Unajua nini mshikaji wangu? Hili jua linatukataza kazi nyingi sana. Kwa nini nakwambia hivyo? Shambani mtu aweza akakuruhusu ukapalilia pale na yale majani ndo anasaidia umande umande unakuwepo.
Ni kweli. Lakini kazi zipo.
Wewe mdowe, usimdanganye.
Sikia nikwambie. Kazi za ujenzi. Kuna huyu jamaa huyu fundi sele huyu. Tukimfuata yule mwanangu, yule anatupa kazi.
Kuliko kukaa nyumbani mwanangu.
Wewe mdoe, hizo kazi mimi nishafanya. Nimefanya kazi nyingi sana za kujenga. Hizi kazi za ujenzi nimefanya muda sana. Lakini watu wanapeana kazi kwa kujuana. Wanapeana kazi kindugu, mimi nakwambia.
Sikia, sasa wewe cha msingi tufanye twende.
Kazi za ujenzi watu wanapeana kiundugu. Pale tutaenda kusugua tu.
Jumbe, wewe ni woga wako. Hapa cha msingi inabidi twende. Fanya juu chini twende. Sababu hali ya mtaani ni ngumu. Maisha yanazidi kuwa magumu na jua hili limekuwa kali sana mwanangu. Sasa kwa nini tusiende?
Mimi hizo kazi nishafanya muda sana.
Sasa sikia. Mimi nakuomba kesho twende.
Ndio tatizo hutaki kunielewa.
Oh.
Ndio nini shida? Wa mdoe nini shida?
Kibuyu mwanangu.
Wa mdoe unakwaje?
Hicho kinakuja. Hicho.
Hebu acha mambo yako bana. Hebu tulia bana na wewe.
Hicho hicho hicho. Hicho.
Wa mdoe tulia.
Hicho mwanangu. Hicho hicho kinakuja. Hicho hicho kinakuja.
Unazingua jamaa. Wewe mdoe unazingua jamangu. Mambo gani haya sasa? Mimi nishakwambia kama huwezi kuvuta bangi, tuachie sisi tuvute. Ona sasa. Ndio yale mambo anasema bangi ni bangue, ishakubangua.
Mwanangu, kibuyu kweli nimekiona.
Unaona nini? Na maana mimi sioni. Hebu ona sasa unaanza kutukumbusha mambo yaliyopita miaka 3 huko nyuma.
Ina maana hujakiona?
Ningekiona ningekuuliza. Unakuja kuaje?
Nimekiona kweli.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia.